Tarehe 16 nilitokewa na wanamgambo nikiwa kwenye eneo la malisho na chunga ng'ombe wangu. Ghafla waliponivamia nikaanza kuwaswaga ng'ombe wale, wakanitishia, nikakimbia ng'ombe nikawaacha. Wakaanza kuwaswaga kuwapeleka ndani ya hifadhi. Na mimi sasa nikasikia yowe, kuna watu wanapiga yowe wanakuja, wanawafukuzia hao ng'ombe kuja kuwakomboa, hadi tukaenda kuingia kwenye ndani ya hifadhi ya Iluma. Ghafla sasa tulipofika humo wakaanza kutuuliza, tulipowazingira wale ng'ombe wakaanza kuuliza, mnataka kutufundisha kazi? Wakaanza kufyatua marisasi. Mimi wakanipiga begani, kwenye mkono na mgongoni na kichwani, na wenzangu pia wawili wakajeruhiwa, mwingine wanne alipoteza maisha, alipigwa kifuani na tumboni.
Zile ng'ombe wakazizingira kama zizi. Walipozizingira wakaanza kutuuliza kwamba mnachokitaka ni nini? Sisi tukasema kwamba sisi tunataka maelewano, kwani kuna nini? Kuna kosa gani kwenye hizi ng'ombe? Wao wakidai kwamba mnataka kuleta ujeuri, mnatufundisha kazi. Tunasema hapana, hatujakuja kwa ugomvi, tumekuja kujua zina tatizo gani. Wakiwa wanasema kwamba pisheni mbele, ng'ombe ziendelee kwenda mbele. Bado pale tunajibizana, wakawa wanauliza kwamba mnataka mashambulizi, mnataka kubishana na sisi, mtufundishe kazi. Pale wakapiga risasi ya hewani ya mara ya kwanza. Mara ya pili wakaipiga ile risasi, nikaona wenzangu wote wameanguka chini. Nadhani wenzangu waliumia pale na marehemu alipata pale pale kifo chake alipata kwenye mazingira hayo hayo.
Marehemu ni Waya Bujiku Mipawa. Siku tarehe 16 majira ya saa 8 ilitokea vurumai, migambo kutoka kijiji cha Kivukoni walikuja kuvamia ng'ombe, walikuwa wanakunywa kwenye mto. Sasa tukaondoka tukafuata hao mgambo. Kabla sijafika nikaambiwa Waya Bujiku amepigwa risasi. Nikaenda kweli nikamkuta amepigwa risasi, amekufa. Ndio nikaanza kumwangalia na kumfunga nguo.
Hili tukio la mauaji limekuwa kama sikosei la pili. Makingi lisha kutokea mwaka jana na mwaka huu limetokea hapa, lakini tukio mbalimbali ya kufyatuana risasi, ya kupigana, ya kujeruhiana, kubakana, unyang'anyi wa mifugo imekuwa ni kawaida yao, na imekuwa ni kawaida kwamba hifadhi hii haikusudiwa kwamba anayekamatwa ni ng'ombe, lakini anakamatwa ng'ombe ingali wao wanajua kabisa kwamba kuna wananchi wanaishi humu. Hata kipindi cha sensa walikuja kuhesabiwa wananchi wakiwa humu humu Iluma, lakini wakikuta mtu analima hawamkamati, wakikuta ng'ombe wanakamata, kwa sababu ng'ombe ukimkamata hela itakuja haraka, na amezoea faini ya 100,000. Hiyo ndio inayosababisha watu wanapoteza maisha.
Risasi za moto zilitumika na mmoja kuuawa na kupata majeruhi watatu. Jeshi la polisi lilifanya shughuli yake kwa ukamilifu na madhubuti. Waliwahi eneo la tukio, wakafanya utaratibu wote uliotakiwa wa kuchukua mwili na kuhifadhi pamoja na kuwatafuta hawa watuhumiwa. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, siku hiyo hiyo usiku, hao watuhumiwa ambao ni wanamgambo walikamatwa na wapo kituoni kwa uchunguzi zaidi.
Sisi kama viongozi wa chama cha wafugaji tutaendelea kufuatilia hili na haki itendeke na ionekane ikitendeka.